Mnataka kusikia kijana anaitwa John Bwire kutoka Taveta. Hebu semeni Taveta. Wapi makofi ya John Bwire?
Haya, Saku oye! Hapana, sijasikia Saku oye! Hebu tuonyesheni salamu ya William Ruto. Leo nina furaha sana kufika hapa Saku, na nina furaha zaidi kuona mama zangu ambao tunawachangia. Na nimesikia kitu kimoja nikafurahi sana na huyu Tari. Nimesikia kwamba mlipoteza mifugo yenyu na leo tumekuja kusimama na nyinyi ili muweze kupata mifugo mingine muendeleze mambo yenyu. Haki ya Mungu, huyu Tari ni fire na mimi namtolea kofia kabisa. Wewe Tari, Mungu atakubariki sana. Sisi kule kwetu pwani husema ukisimama na mtu wa chini, usimame na maskini, usimame na mama mjane, umemkopesha Mwenyezi Mungu na Mungu atakubariki. Na leo nataka niambie viongozi wote ambao wako hapa, rafiki yangu Kimani Ichung'wah, kwa kusimama na wamama wa Saku umemkopesha Mwenyezi Mungu 2027, pia wewe Mungu atakukumbuka. Rafiki yetu Farouk Kibet, rafiki yetu Aaron Cheruiyot na ndugu yetu William Samoei Ruto, kwa kusimama na wamama wa Saku umemkopesha Mwenyezi Mungu na Mungu atatukumbuka 2027. Mimi nimekuja hapa pia kusimama na nyinyi. Vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, ni mbunge wa eneo bunge la Taveta. Na kule Taveta tuko na watu wa jamii hii Marsabit wengi sana wanachunga ngamia na ng'ombe kule. Na nimewaletea salamu zao, mmepokea? Mmepokea? Kwa hivyo mimi langu la pili, unajua tukija hapa na vile tumeamrishwa na William Ruto, William Ruto ndio rais wa kwanza toka Kenya imepata uhuru kuhakikisha jamii za wachache, jamii za wafugaji zinaishi sawa na jamii zile ziko Nairobi na sehemu zingine. Huyu William Ruto habagui. Huyu William Ruto anashikilia kila mmoja, na ndiyo maana wengine wanakasirika kwa sababu hawataki wamama wa Marsabit wasaidike. Wao wamezoea ni wao peke yake wanafaa kusaidika. Mimi nataka kumwambia yule mkabila, unajua ana tabia moja, ana tabia kama kuku. Kuku ndiyo inasahau peke yake. Mimi nimemwona juzi akilaumu wa viongozi wa Northeastern eti ndio wamesababisha umaskini. Lakini mimi nataka kumwambia yule mkabila, niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Nataka nimwambie mkabila asome historia ya Kenya. Hii mambo ya marginalization ya Northeastern ilianzishwa na Sessional Paper number 10 of 1965. Hiyo sessional paper ndio ilisema maendeleo yaende kule kwingine, watu wa Northeastern wasipate kazi. Na ndio maana tumesema rais ambaye amekuja kutoa marginalization ni William Samoei Ruto. Na uhuru wa kwanza, nataka mnisikize watu wa Marsabit, uhuru wa kwanza wa jamii za wafugaji zimekuja na William Ruto kwa kuhakikisha anatoa vetting kwa kupata kitambulisho kwenyu. Na mimi nataka niwaambie ndugu yangu Aaron Cheruiyot na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, kwa sababu tumetoa vetting, kuna wazee wamefikisha miaka 60 hawana vitambulisho, wote wapatiwe vitambulisho, tukae kama viongozi watu wengine. Niseme nsiseme? Marsabit niseme nsiseme? So mimi namwambia yule mkabila, Wakati ulikuwa wewe ndio advisor wa Uhuru Kenyatta, hukukumbuka watu wa Marsabit. Wakati alikuwa naibu wa rais miaka miwili, hakukumbuka watu wa Marsabit. Aachane na William Ruto, ahakikishe ameleta usawa hapa Marsabit. Nyinyi watu wa Marsabit mnasema mkabila ashindwe. Hapana, nyinyi ni kama mnamuogopa, hamtoi vizuri. Ashindwe asishindwe? Yule mkabila ashindwe. Yule mkabila ambaye anasema eti mtoto wa Marsabit hafai kusoma Mangu, hafai kusoma Alliance, hafai kwenda Starehe, ashindwe asishindwe? Aende asiende? Langu la mwisho, mimi nimekuja hapa kuwaambia, na mimi mtakumbuka hii sauti siku moja. And I want to tell you without even blinking my eye kwamba historia itatuhukumu siku moja kwamba William Ruto is the best president Kenya has ever had. Na mimi nataka muende muangalie, hakuna rais ametengeneza masoko kushinda William Ruto. Hakuna rais anajenga manyumba kushinda William Ruto. Hakuna rais ameshawahi teremsha bei ya mbolea kama William Ruto. Hakuna rais anajenga mabarabara kila mahali mpaka hapa Saku kama William Ruto. Hakuna rais anajenga uwanja kama William Ruto. Jamani, mgala muue, lakini haki yake mpatie, si ndio? Apewe haki yake huyu William Ruto. Na haki ya William Ruto ni two term. Hebu nione two term ya William Ruto. Harambee! Harambee! William Ruto! Kindiki! Asanteni sana, na mimi niko na mchango wangu wa kina mama. Lakini kabla nitoe mchango wangu, leo asubuhi niliongea na PS Kello Harsama, akasema pia ni mmoja wenyu na amenipatia mchango wake wa shilingi 100,000 niwaletee. Mmepokea salamu ya Kello Harsama? Ni mtoto wenyu, ni mtoto wenyu kabisa. Amesema mkikumbuka wengine pia yeye mkumbuke. Na mimi.
Music wewe. Weka ya Kiborana hapa. Hapana, leta music. Iko music ya Kiborana? Wamama hoye, tuendelee ama tusiendelee? Huyu kijana anatosha atoshi?